Hii ndio taswira inayotukaribisha eneo la Tana River, maeneo ya Central na Tarasa. Darasa moja baada ya jingine zimefungwa na zilizosalia wazi hamna wanafunzi. Tukazuru shule sio moja wala mbili, bali 28, zote tukakaribishwa na majengo yasiyokuwa na uhai wa binadamu. Hizi ni athari za mapigano ya kikabila. Wanafunzi ndio waliosalia kubeba msalaba kwa sasa. Masomo hamna tena, wasimamizi wa masomo eneo hili wakishindwa kudhibiti hali. Siku baada ya nyingine, hali ya taharuki imekuwa ikitanda.
It is not possible to put askaris on all the schools in all the school compounds.
Kilomita kadhaa kutoka majengo ya shule. Haya ndiyo maisha wanafunzi wanaishi kwa sasa. Kwa muda wa mwezi mmoja uliopita, shule zilifungwa, wamegeuka na kuwa wakimbizi wa ndani. Makazi hawana tena, mazingira duni ndani ya mahema. Nyuma wengi hapa waliacha mauti. Siku ya mwisho mashambulizi yalipotokea eneo la Kibusu, maiti mbili za wanafunzi zilipatikana na mifuko ya vitabu mgongoni. Bado hawajasahau mauaji ya zaidi ya watu 300 na ripoti iliyotarajiwa kutolewa leo kuhusiana na wahusika wakuu, matumaini hamna tena. Hii ni baada ya Jaji Grace Nzioka wa Mahakama Kuu kutekwa nyara na vipakatalishi au laptop iliyokuwa na uchunguzi huo kuibwa. Ni uchunguzi watakaosubiri kwa muda sasa, lakini maeneo ya mashinani bado hakuja kuwa na uwiano kati ya jamii hizo mbili.
The union felt that because most of the teachers come from the Pokomo group and they teach in the Orma schools, then there was that fear that the Ormas would retaliate.
Maafisa wa elimu wakisema wamekuwa wakijaribu kutafuta suluhisho, lakini hadi sasa hamna afueni. Ni wanafunzi watakaosalia nyuma kimasomo, huku maeneo mengine nchini wenzao wakiendelea kutia bidii. Purity Mwambia, KTN Leo.